Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao kwa sasa unaendelea katika uwanja wa KMC Complex uliopo jijini Dar es Salaam ni mtanange ambao umekikutanisha kikosi cha Simba Sports Club dhidi ya COASTAL UNION kutokea mkoa wa Tanga, ambapo mchezo huu ni mchezo wa mzunguko wa 5 wa ligi kuu ya NBC kwa upande wa Simba, lakini ni mchezo wa mzunguko wa 7 kwa kikosi cha timu ya soka ya KMC, ambapo head to head katika mechi 10 ambazo Simba amekutana na KMC mechi za mwisho, basi Simba ameweza kushinda mechi 8 huku sare ikiwa ni michezo mitatu. Sasa fahamu kwa upande wa kikosi cha kwanza ambacho Simba wameweza kuanza nacho leo dhidi ya COASTAL UNION ya Tanga, fahamu golikipa ambaye ameweza kuanzishwa ni Musa Kamara. Eneo la fullback namba 2 ameanza Shomari Kapombe, huku fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala. Eneo la center back namba 4 ni Abdulrazak Hamza, huku center back namba 5 ni Che Malone Fondoh. Kiungo namba 6 ni Agostino Kejefa. Kwa mara ya kwanza Kejefa ameweza kuanza katika kikosi cha kwanza cha Simba cha ligi kuu ya NBC. Winga namba 7 ni SGR Joshua Mutale Budo, huku kiungo namba 8 ni Debora Fernandes Mavambo. Eneo la namba 9 ni Leonel Christian Ateba, huku namba 10 ni Jean Charles Ahoua, 11 ni Kibu Dennis Prosper. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kimeweza kuanza hii leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya COASTAL UNION. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba una golikipa Ali Salim Katoro, Kelvin Kijili, Valentino Noma, Chamu Karabue, Fabrice Luamba Ngoma, Awesu Ali Awesu, Steve Mukwala, Edwin Balua, Shadraki, bila kumsahau Benjamin. Shadraki na Benjamin ni wachezaji wawili wa under 20 ambao Simba wameweza kuwaanzisha katika mchezo, kwa sababu ikumbukwe TFF waliweza kusema kwamba kila mechi ambayo timu itakuwa ikicheza basi lazima kuwepo na vijana wawili kutoka timu za vijana katika kila timu ambayo inacheza ligi kuu. Kwa hiyo ndio hivyo, Shadrack na Benjamin wameweza kuaminiwa na kuweza kuwekwa bench katika mechi hii ambayo Simba wanacheza dhidi ya COASTAL UNION ya Tanga. Tuambie neno la comment kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa upande wako wewe unaiona Simba ikiibuka na ushindi wa goli ngapi siku ya leo dhidi ya Wanamangush COASTAL UNION?